بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة حتى تنسب الكتاب الله وسنة رسوله على الهدى والدلالة على الحمد لله قربه وغيابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Tumefika katika madarasa haya kwenye sunna za udhu, sio bado tuendelee inshallah. Fikiri inshallah kwa darasa hili tutamaliza. Angalia dalili dalili, nafikiri tutamaliza. Rahisi, iliyobakia si nyingi. Haya, nasema tahrikul khatam, sio unaona hapo wa tahrikul khatam. So bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ رحمه الله: وتحريك الخاتم
Khatam au khatim ana ha.
والبداءة بأعلى الوجه وفي اليد والرجل بالأصابع، فإن صب عليه غيره بدأ بالمرفق والكعب ودلك العضو ومسح المعقين واستقبال القبلة ووضع الإناء عن يمينه إن كان واسعا، وألا ينقص ماؤه عن مد،
واسعا. وأن لا ينقص.
وألا ينقص ماؤه عن مد، وألا يتكلم في جميع وضوئه إلا لمصلحة،
نعم.
وألا يلطم وجهه بالماء، وألا يمسح
الرقبة.
رقبة، وأن يقول بعده: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين
من التوابين. من التوابين.
واجعلني من المتطهرين.
واجعلني واجعلني
من المتطهرين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ولا بأس بالدعاء عند الأعضاء.
Naam. Weza kuendelea, hebu maliza faslun, endelea faslu ya pili hiyo sasa makruh za udhu, endelea pia.
فصل في
Makruhati alwudhu.
مكروهات الوضوء. يكره الإسراف في
Fi sabbi.
الصب فيه، وترك تخليل اللحية الكثة، وتخليل اللحية
اللحية.
الكثة للمحرم،
والزيادة.
والزيادة على ثلاث، والاستعانة بمن يغسل أعضاءه إلا
لعذر. Naam. Haya, asema Sheikh rahimahullah katika hizi sunna za udhu, la ilaha illa Allah, Sema wa tahrikul khatim, na kutingisha pete, kuitingisha ile pete. Mtu ambaye amevaa pete ni sunna afanye nini? Atingishe pete.
Unaanzia wapi?
Na wa tahrikul khatam, hiyo wa tahrikul khatam.
Unaanzia mwisho.
Sawa, asema katika sunna ni kutingisha ile pete, kuichezesha chezesha. Sawa, ni sunna hiyo. Lakini hii jamani ni sunna ikiwa wewe wajua kuwa maji yanaingia. Ikiwa una hakika kuwa maji yanafika chini ya pete, ndo ni sunna kufanya nini? Kutingisha. Ama ikiwa huna uhakika ama wajua maji haingii,
Lazima.
Lazima.
vizuri, kwa ni lazima kutingisha. Kwa hapa tunasema ni sunna, yani ikiwa wajua aslan maji yatafanya nini? Yatafika. Sawa? Kwa hivyo asema Shekhe, wa tahrikul khatami, na kutingisha pete, walbudaatu bi a'la alwajhi, ama walbadaatu, bora hivyo walbudaatu, walbudaatu bi a'la alwajhi, na kuanza kwa upande wa juu, yani uanze kuosha uso kwa juu. Manake ukianza kuosha kwa juu, yale yale maji ambayo yataosha juu pia yatafanya nini? Yatatiririka, utakuwa huhitaji maji mingi yani. Lakini ukianza chini, ukianza katikati, haya itabidi uchukue tena uoshe. Kwa hivyo bora uanze kwa wapi? Kwa juu. Ni sunna uanze kuosha uso kwa juu. Sawa? Imekuja katika hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndivyo alivyotawadha. Na pia kama tulivyoeleza, sababu ni kuwa utaona utakuwa huhitaji maji mingi, maana yale maji yenyewe yanafanya nini? Yanatiririka. Nasema shekhe, walbudaatu bi a'la alwajhi, na kuanza kwa upande wa juu wa uso. Walbudaatu fil yadi warijli bil asabi'i. Ama katika mikono na mguu, asema utaanza na nini? Asema utaanza katika mikono na miguu, utaanza kwa vidole. Ikiwa wewe unataka kutawadha, sawa, ni sunna uanze kwa vidole. Tumeelewana eh? Katika kuosha mkono uanze kwa vidole, uoshe mikono kwa vidole, kisha ukija huku juu. Pia miguu uanza kwenye vidole, huku ukija kwenye macho mawili. Tuko pamoja? Ndio sunna. Lakini hapo kuna khilafu ndogo baina ya maulama. Mara nyingine wewe wachota maji, sio? Lakini mara nyingine unamwagiwa. Mfano mfereji pale ukifungua ile maji yanatiririka. Sasa akwambia shekhe, angalia kwenye kitabu akwambia nini? Asema fa in sabba alayhi ghayruhu, ikiwa mtu mwingine atamwagia, bada abiesh bada bil mirfaq wal ka'bi, bada bil mirfaqi wal ka'bi. Ikiwa kuna mtu atakuwa anakumwagia maji, basi utaanza kutoka kwenye nini? Kisukusuku. Na kwenye mguu utaanza kutoka kwenye macho. Tumeelewana?
Mfano kama mfereji sasa.
Kama mfereji sasa utaanza kwenye kisukusuku, na ndo rahisi kusema ukweli, sio? Lakini kama nilivyowaambia hapa kuna khilafu baina ya maulama ndani ya madhehebu yetu. Ibn Hajar tumemtaja sana, hawa watu wema afadhali tuwataje ndio tupate tutaje baraka zao. Al-Imam Ibn Hajar akwambia la, kwa namna yoyote ikiwa wamwagiwa ama wewe mwenyewe ndio umechota, ni sunna uanze kwa nini? Kwa vidole. Miguu pia uanze vidoleni. Al-Imam Ar-Ramli ndo asema hii kauli iliyotajwa hapa. Kwa hivyo hii kauli iliyotajwa hapa ni ya moja, yani ni kauli ambayo wameichagua baadhi ya maulama wa madhehebu yetu, na baadhi ya maulama wamechagua wakasema la, kwa namna yoyote ni sunna tu uanze kutoka kwenye vidole. Tumeelewana? Iwe wewe mwenyewe wajichotea ama iwe umefanya nini? Wamwagiwa ama wajimwagia. Tumeelewana hapo eh? Asema shekhe, wadalkul udhi, miongoni mwa sunna pia ni kufanya nini? Ni kusugua kiungo, yani kusugua kile kiungo kinachooshwa. Sisi madhehebu yetu raha raha bwana, madhehebu yetu raha raha, si lazima kusugua kiungo. Yani hivi ongo la kutawadha, waweza kufungua ule itoje mfereji pale, uweke uso, uso uosheke, uweke mkono tu. Kuna watu fanya hivyo, fungua mfereji kisha aeka tu mkono. Udhu kusihi unafanya nini? Unasihi. Lakini la, ni bora ufanye nini? Ni bora usugue. Ni sunna usugue, tena ni sunna kubwa, kwa sababu madhehebu ya Imam Malik ni lazima usugue. Usiposugua udhu hausihi. Wakumbuka nikiwaambia mtu mwenye kutaka kufuata haya madhehebu lazima ayajue hayo madhehebu sawa sawa, usije ukatuletea balaa. Wadai wafuata madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Malik, maana atakwambia kumshika mwanamke si nini? Haivundi udhu mpaka uwe na shahwa. Nakwambia sawa, shika mwanamke mpaka uwe na shahwa ndio, lakini na yeye pia akwambia udhu wake lazima ufanye nini? Usugue. Wewe mwenyewe ulipoosha uso labda hata ukusugua.
Tena madhehebu ya Imam Malik kidogo ni magumu yake. Kwenye udhu lazima usugue, pia kwenye kuoga lazima usugue. Yaani mtu atajisugua. Yaani ile sehemu ambayo lazima ifike maji pia lazima ufanye nini? Usugue. Subhanallah, madhehebu yao kidogo ni magumu katika masala haya. Tumeelewana? Kwa hivyo ni sunna ufanye nini? Usugue. Na mwakumbuka tulisema miongoni mwa sababu zinazofanya sunna hiyo ni yenye kutiliwa mkazo ni kuwe na khilafu, yani baadhi ya maulama wasema ile ni wajibu. Kwa hivyo utapata sunna kama hii kuacha ni makruh. Sunna kama hii ni kuacha ni makruh. Sawa. Nasema wadalkul udwi, na kusugua kiungo. Wa mashul maqaini, wa mashu almaqaini pia ni sunna kupangusa maqaini. Maqaini ni hizi sehemu ambazo yani unaona hapa kwenye kona ya macho hapa ambayo imeelekeana na pua. Kona ya macho, unajua macho ina kona mbili. Kuna upande huu uliokaribiana na masikio ama ulioelekeana na masikio. Hii inaitwa al-lihadh. Al-lihadhain. Hizi zaitwa al-lihadhain. Yani upande huu. Upande unaoelekea masikio, hii kona ambayo inaelekea nini? Masikio. Hii inaitwa al-lihadhain Kiarabu. Kiswahili sijui. Mimi si Mwarabu lakini kwa Kiarabu najua. Ama kwa Kiswahili Allahu Akbar, siwezi kujua, ngumu. Ama hii kona ambayo inaelekea kwenye pua inaitwa nini? Maqain. Inaitwa basi lazima ni sunna upanguse panguse. Panguse panguse. Na hii ni sunna ikiwa hujui, ikiwa una hakika maji yamefika. Yamefika. Hususan ukiamka alfajiri, mara nyingine kuna ule uchafu uchafu, matongo matongo ya macho, sio? Ikiwa yale matongo yako na ukatawadha, baba udhu haujaswihi, manake maji haja. Kwa hivyo tukwambia pale lazima utoe. Lakini la, wewe wajua maji yamefika, basi pale ndo sunna ufanye nini? Usafishe safishe, upanguse panguse. Tumeelewana? Wa mashu almaqaini. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo hapa yeye ametaja tu mashu almaqaini, yani kupangusa hii sehemu kona ya macho iliyoelekeana na pua. Lakini pia ni sunna kupangusa hii sehemu nyingine iliyoelekeana na masikio, yani kona nyingine iliyoelekeana na nini? Na masikio pia ni sunna. Asema shekhe wal istiqbalu, ni sunna ukiwa tawadha kuelekea qibla. Al istiqbal ni kuelekea qibla ni sunna. Si utapata mara nyingine misikiti mingine, na ni mingi, si mingine, ni mingi, sehemu za kutawadha hazielekei qibla. Subhanallah. Kwa sababu hawakutafuta aitwaje, wakati wa kujenga hawakutafuta msomi, wameleta tu engineer akajenga anavyotaka. La, ni bora utafute sehemu wakati wa kutawadha. Jamani, hizi ni aitwaje, ni thawabu za bure. Wewe fikiria yule ambaye ameelekea kule si qibla na yule ambaye ameelekea qibla ana thawabu yule aliyoelekea qibla, thawabu za bure, hajafanya chochote, yani ni kuelekea tu. Thawabu si za bure tu bwana, thawabu ile kwa sababu umeonyesha wewe ni mja, yani umekubali kwa mimi bwana ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mja. Kwa si thawabu tu atikuwa umeelekea kuelekea mwili, la. Thawabu pale umuhimu wake ni kuwa umefanya nini? Umeonyesha, umenyenyekea, umejinyenyekenyesha, yani umejiweka chini. Hapo ndo thawabu ziko. Sasa ikiwa sisi tutakuwa tunaona sunna tu sunna tu sunna tu sunna tu, tofauti ya yule mwenye kuweka kichwa chake chini akasujudu kwa swala na yule ambaye hasujudu, tofauti kubwa ni nini? Yani wewe ukiweka kichwa chini umemwongezea Mungu nini? Umempunguzia nini? Usipoe yampunguzia kitu. Lakini umeonyesha utumwa wako. Umeonyesha kuwa ya Rabbi, mimi ni mja, mimi ni mtumwa wako, wewe nipeleke unavyotaka. Ndo pale sasa Mungu anamridhia mja. Kwa hiyo lazima ya mambo tusiaone tu jambo dogo bwana, kwani kupangusa hapa tu, kupangusa hapa tu, waonyeshe ule utumwa wako. Ya Rabbi, najua mimi kwa vitendo ni jambo dogo, lakini lina faida kubwa. Sawa? Asema Sheikh rahimahullah, wa wad'u al-ina'i an yaminihi. Angalia haya mambo mengine mimi nakwambia wewe utaona kama ni madogo sana. Katika mambo ambayo ni sunna ni kuweka chombo chako upande wa kulia, inkana wasi'an, ikiwa kile chombo ni kipana. Angalia hapo, ungeandika hapa, maana itakuchanganya. Ama wasikia? Afwan. Ikiwa watawadha na chombo chako ni kipana, ile ndoo maana ni pana, basi uweke upande wa kulia. Kwa nini? Kwa nini wadhani? Kwa nini ndoo tuweke upande wa kulia? Ukiwa wewe ndoo, yani chombo chako ni kipana. Hapa yeye amesema inkana wasian, ikiwa kile chombo ni nini? Ni kipana. Maana yake ikiwa ni kipana wewe utakuwa wachota kwa mkono. Sio? Lakini ikiwa si kipana, maana yake utakuwa waamini, wamimina.
Sasa ikiwa wamimina, basi weka chombo upande wa kushoto. Lakini ikiwa unachota, weka chombo upande wa, sijui kama tumeelewana. Maana ile kuchota unachota moja kwa moja na mkono wa kulia. Unaanza unatawadha. Lakini ikiwa ni kumimina, waweka upande wa kushoto ili ushike chombo na mkono wa kushoto umimine juu ya mkono wa. Tumeelewana sasa? Kwa hiyo hapa aliposema ati chombo kiwa kipana ndio unaweka upande wa kulia, maana yake ni kwa sababu wewe utakuwa unafanya nini? Unachota moja kwa moja kwa mkono. Sawa. Lakini ikiwa wewe unajimwagia huchoti. Unajua kuna tofauti baina ya kuchota na kuna kumwaga, sio? Ama ikiwa unajimwagia la, weka upande wa kushoto. Yaani ikiwa kile chombo sasa ni kama chupa. Chupa si pana, huwezi kuchota. Kujimwagia. Sawa? Haya, miongoni mwa sunna asema shekhe, wa an la yangusa ma'uhu an muddin, na isipungue ama yasipungue maji yake. Yale maji unayotumia kutawadha isipungue muddi, isiwe chini ya muddi. Muddi nga takriban kama mililita 600. Ona ile chupa ndogo ile half liter tunaita hii ndio nunua mafuta sasa hivi. Ile chupa ndogo half liter uongeze kidogo tu, uongeze kidogo tu, maji yako yasipungue. Sasa ndo nikawaambia, angalia, ni sunna maji yako yasipungue. Waja watu ndio ni sunna utumie mud, lakini si sunna iwe chini ya mud. Watu wengine ndio hivyo, kama nilivyowaambia, ati mtu alete kikombe haijafika hata half liter, ati ataka kufanya nini? Kutawadha nayo. Kisha kwambia ni kutawadha kwa sunna bwana, unahitaji maji kidogo. Unahitaji maji kidogo, lakini lazima uoshe, usifute, usipanguse jamani. Kwa nini anasema Sheikh hapa ni sunna maji yako yasipungue? Manake hapa hakusema yasizidi. Asema wa an la yanqusa, na maji yako yasipungue. Ni muhimu sana hizi ibara zifahamike inavyostahili. Manake maji yasipungue, manake yakipungua hutotawadha sawa sawa. Imma hutotawadha mara tatu tatu, ama hata ukitawadha mara tatu tatu itakuwa huoshi, utakuwa fanya nini? Wapangusa mafuta. Umeelewana? Kwa hivyo ni sunna maji yasipungue mudi. Na pia ikiwa waoga, yo taitaja tu kabisa kabisa. Ikiwa waoga maji yako yasipungue swaa. Swaa ni nini? Pishi. Niliwaambia mudi ni kibaba, swaa ni pishi. Kusema kweli haya maji ni kidogo, hata mwalimu watuambia pishi ni kama utasema labda lita 2 labda na robo. Takriban lita 2 na nini? Na robo. Yale maji yatakuwa lita 2 na robo. Hiyo ni approximate. Lakini utaona haya maji kusema ukweli kwa dunia sasa ama wengi wetu huwezi kutumia ile half liter ama mililita 600 kufanya nini? Kutawadha ngumu. Utahitaji zaidi, sio? Kwa sababu gani? Maulama watuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitawadha kwa maji haya kwa sababu mwili wake alikuwa maji yanatiririka. Akiweka tu maji kidogo, unajua kuna watu tofauti tofauti bwana. Kuna watu kidogo miili yao rafrafu. Sio? Maji hayafanyi nini? Hayatiririki haraka. Mtu huyo anahitaji maji mengi. Lakini kuna watu wengine miili yao laini, anahitaji maji kidogo. Sasa wewe ikiwa unahitaji maji kidogo, ile kibaba inaweza kukutosha. Lita, yani mililita 600 700 hivi inaweza kukutosha. Lakini sisi ambao miili yetu kidogo labda utasema si laini sana, ngumu. Sio kwenye miguu labda. Tumeelewana? Anasema shekhe, wa alla yatakallama. Katika sunna ni mtu asizungumze jamani, fi jamii wuduihi. Wa alla yatakallama, na mtu asizungumze katika udhu wake wote. Jamani, hapa kuna shida kubwa katika kuzungumza. Si uzuri mtu azungumze, bali maulama watuambia hata kabla ya adhkari, ushamaliza kuosha miguu, imbaki nini? Wakile adhkari, sio? Pia ni sunna usizungumze. Pia ni sunna usifanye nini? Usizungumze. Sawa? Maulama watuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwanza asemaje? At-taharatu miftahu salat. Tahara ndio ufunguo wa nini? Maulama watuambia basi kwa ajili tahara ndio ufunguo wa swala. Yule mtu ambaye itakuwa tahara yake iko sawa, yani alikuwa na khushui na alikuwa akili yake iko pale, manake hazungumzi, hatii story katika tahara, basi pia katika swala akili yake itakuwa pa. Lakini ukimwona mtu kwenye udhu yazungumza, basi jua pia kwenye swala akili yake huenda mbali mara nyingi. Kwa hiyo mtu aepuke. Lakini asema shekhe, illa limaslaha, isipokuwa kwa ajili ya maslahi. Na kuna watu watakuja kuuliza, je, ikiwa hivi, je ikiwa hivi, ndio hiyo sasa. Illa limaslaha, isipokuwa kwa maslahi fulani. Maskini umeona kuna mtu kipofu yuapita, nenda sehemu fulani ataanguka. Pale si sunna tena uzungumze, ni wajibu uzungumze. Ni wajibu uzungumze. Ama mfano sasa kama nyinyi Kama viongozi hapa muendesha mambo. Umeketi watawala pale, kisha labda unaona vijana wawili hapa madrasa labda wapigana, ukawapigia kelele, wafanye nini? Hal lazima pale, ama utasema ni sunna pale, ni jukumu, manake pale itakuwa hujafanya makruh, pale itakuwa hujafanya nini? Makruh. Kwa hivyo ikiwa ni kwa ajili ya maslahi haina neno, kama tulivyoashiria kuwa inaweza kuwa ni lazima, inaweza kuwa ni lazima ufanye nini? Uzungumze. Sawa. La ilaha illallah. Asema Sheikh, illa limaslaha, kisha wa alla yaltima wajhahu bilma'i. Hii pia ni katika vituko vingine ama shida nyingine. Na alla yaltima, asijipige. Latama ni kupiga, ni kupiga mbao, imesema latama. Ikikupiga mbao tunaweza kusema latamtuka, nimekupiga mbao ile. Sawa, ama kujipiga piga hivi. Bwana Mtume katika hadithi anasemaje? La ilaha illallah, laysa minna man latama alhududa, sio katika sisi yule mwenye kujipiga piga makofi hivi. Mtu akifa, kuna watu mila zao wanajipiga piga, babangu mume wangu, anajipiga piga. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haifai, si miongoni mwetu mwenye kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo latama ni ile kupiga. Sasa asema hapa shekhe, wa alla yaltima, na mtu asijipige wajhahu, alla yaltima wajhahu, asipige uso wake bilmai, kwa maji. Sawa? Maana kwanza ile hufanya israfu, ile huwa ni israfu. Utachukua maji mingi utayarusha. Kuna watu ile kujipiga, yani maana yake umechukua maji ukajirushia hivi. Maji mingi anafanya nini? Anaenda kando. Lakini chukua maji angalia. Pia utaka kwanza juu, chukua maji hivi, mikono miwili, weka hapa juu uone. Ukiweka ile maji yanatiririka sha vizuri. Sawa? Utaona maji kidogo yanakutosheleza, yanakutosheleza. Wala yamsaha arraqaba, wa alla yaltima wajhahu bilma'i wala yamsaha arraqaba, na asipanguse shingo. Haya, hapa sasa kuna mazungumzo. Sheikh anasema hapa ni sunna asipanguse nini? Shingo. Ni sunna asipanguse shingo. Sawa? Naam. Na hii ni kauli katika madhehebu. Hata sisi mashehe zetu wakitusomesha wasema hapa usisome hivyo. Soma wa an yamsaha raqabatahu. Wa an yamsaha raqaba. Yeye hapa ameandika ama amesema shekhe wa alla yamsaha raqaba, na asifanye nini? Asipanguse shingo. Baadhi ya mashehe zetu wakituambia ukisoma hapa soma nini? Wa an yamsaha raqaba, na apanguse shingo. Yani ni sunna kupangusa nini? Shingo. Kwa hivyo kuna khilafu ndani ya madhehebu. Baadhi ya maulama wakwambia la, kuna kupangusa shingo bana, yani bid'a, makosa, yani haikuthubutu katika hadithi, na ndio kauli ya Imam an-Nawawi. Lakini baadhi ya maulama wakwambia la, zimekuja riwaya nyingi, ndiyo ni dhaifu. Zile riwaya nini? Ni dhaifu, lakini ziko nyingi, zikikusanywa zinafika daraja ya kuwa ni hadithi zinaweza kufanyiwa kazi katika vitu vya sunna. Tumeelewana? Hivyo ni khilafu ndani ya madhehebu, haina makosa. Na sisi mashehe zetu wametufunza kuwa mtu afanye nini? Apanguse shingo. Sawa.
Kwa hivyo si na wala yamsahu raqiba
Hapa yeye ameandika wa an la yamsaha wala yamsaha raqaba, yani asifanye nini?
asipanguze.
Asipanguse. Lakini ujue kuna khilafu na kauli ambayo mashehe zetu wamemili zaidi na maulama wa madhehebu yetu wengi tu wasema kuwa ni sunna afanye nini? Apanguse.
Kwa hivyo.
Kinyume na aloandika shekhe, kinyume na aloandika shekhe. Naam. Lakini kama alivyosema ni khilafu ndani ya madhehebu, haina yani hata isiwashtumu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe wa an yaqula ba'dahu, na aseme baada yake, baada ya udhu sasa. Sawa? Baada ya udhu. Wa an yaqula ba'dahu ashhadu an la ilaha illa Allah, ataleta ile dua tutaisoma. Lakini ni wakati gani tukisema baada yake? Yani isipite muda mrefu jamani. Isipite muda mrefu. Sio utawadhe kisha baada ya dakika 10 ndo anza kusema ashhadu an la takwambia wewe tangu utawadhe mpaka sasa jamani. Baada yake kwa muda mchache, isiwe na nafasi nyingi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na imekuja katika hadithi kuwa mwenye kutawadha akafanya udhu uzuri kisha akasoma hizi dua tutakazozitaja, Mwenyezi Mungu anamfungulia milango yote ya pepo na anamwambia ingia na mlango utakao. Mpaka maulama wakaja wakasema basi mwenye kufanya hivi kila siku, baada ya kutawadha analeta hii dua, baada ya kutawadha analeta hii dua, baada ya kutawadha analeta hii dua. Hii ni sababu ya kupata husna al-khatima, ni sababu ya kupata mwisho mwema. Kwa sababu katika hadithi imekuja kuwa mwenye kufanya hivi Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya pepo. Sasa utafunguliwaje milango ya pepo kama wewe hukufa kifo chema?
Kwa maulama wanasema hii ni katika sababu. Kwa hivyo mtu afanye nini? Asiwache, aendelee. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii dua wakati wa kuomba ni sunna uinue mikono. Sunna uinue mikono, tena uinue sawa sawa mpaka sehemu zako za makwapa zifanye nini? Zionekane. Ni sunna uangalie juu, uinue macho yako. Ni sunna uelekee vile vile kibla. Kama vile ulipokuwa ukitawadha ulikuwa umeelekea kibla, pia ni sunna ufanye nini? Uelekee kibla. Na ni sunna ile kuinua macho hata kama mtu ni kipofu, ni sunna pia inue itwaje? Nini? Kisha ni sunna baada yake pia umswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ukimaliza kumswalia Bwana Mtume ufanye nini? Panguse uso. Na ni sunna usome Ayatul Kursi, na ni sunna usome Inna anzalnahu mara tatu. Hizi zote ni sunna ambazo yeye hakuzitaja, ndio maana tumezitaja sasa. Mara nyingine kuna maswali yanaweza kuja kabla ya kusoma hii dua. Mara nyingine bwana, mimi nimetoka kutawadha na muadhin amefanya nini? Ameadhini. Tuanze na nini? Utaanza na kumjibu. Itwaje? Utaanza na kumjibu nani? Muadhin. Kisha ndo utasoma dua ya nini? Dua ya kutawadha. Sawa? La ilaha illallah. Afwan, aks, ewe kinyume. Utaanza na dua ya udhu kisha ndo utamjibu nani? Utamjibu muadhin. Yaani wewe umetawadha huku mtu anaadhini. Wakati wa kutawadha si sunna ufanye nini? Umjibu yule. Wewe maliza kisha umjibu. Lakini sasa ukimaliza kuna na dua. Sasa tuanze na dua gani? Dua ya udhu ama kumjibu yule aloadhini? Kwamba ni sunna umjibu nani? Ni sunna kwanza ulete dua ya udhu kisha ndio ufanye nini? Ujibu ile adhana. Hapa tumeelewana? Amiri, tumeelewana? Lakini hii yote mambo ya dua na nini na nini si chooni. Mtu akiwa chooni ni makruh. Kwa hivyo kama umetawadha chooni utoke nje kisha uombe dua ukiwa nje. Tumeelewana? Asema Sheikh rahimahullah, wa an yaqula ba'dahu, na aseme, yani ni sunna useme baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Hapo nafikiri hapa hajaandika waj'alni min ibadika as-salihin, sawa, lakini katika baadhi ya riwaya nyingine waj'alni min ibadika as-salihin
Waj'alni
min al-mutatahhirin tu mpaka hapo. Sisi kwetu waj'alni min ibadika as-salihin. Kisha asema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sawa, mpaka hapo. Kisha asema Sheikh rahimahullah, dua hapo imekwisha. Sasa dua hapo mfano nini imekwisha? Na kama tulivyosema utamswalia Bwana Mtume baada yake, utasoma Ayatul Kursi, kisha utasoma na inna anzalnahu mara tatu. Sawa? Kisha asema Sheikh rahimahullah, wala ba'sa bid-du'ai 'inda al-a'dha. Wala ba'sa bid-du'ai 'inda al-a'dha. Hii ni nini? Yani na hakuna makosa kuomba dua wakati wa kuosha viungo. Hakuna makosa kuomba dua wakati wa kuosha nini? Wa kuosha viungo. Kuna dua fulani zimepokewa. Kuna dua fulani zimepokewa katika hadithi ya hadithi zenyewe kusema ukweli ni dhaifu. Hadithi zenyewe nini? Ni dhaifu. Lakini zinaweza kufanyiwa kazi katika mambo ya fadhailul a'mali. Hapa kabla hata tuendelee, kuna kitu nataka tutanabaishe. Ni faida lakini ni muhimu. Na hapa tulipofika inshallah labda itakuwa ni munasib kutaja masala kama haya. Nafikiri nyinyi mwasikia sana na tuwasikia sana, oh, hadithi hii bwana ni sahihi na hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii sahihi, hadithi hii ni dhaifu. Mwasikia sana, sio? Mshai kusikia aina nyingine ya hadithi? Kuna hadithi inaitwa hadithi ni maudhui. Kuna hadithi inaitwa hasan. Sawa? Hivi vigawanyo vinne tuseme ndo nasema kwa, yani tutasema ni muhimu zaidi.
Musnad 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 Musnad.
Naam? Musnad. Musnad. Kwa hivyo kuna sahihi. Sahihi hii ndio ile daraja ya juu. Kisha kuna hasan. Hasan maana yake ni nzuri, lakini iko chini ya sahihi. Sawa? Kisha kuna dhaifu. Kisha kuna maudhui. Dhaifu kidogo kuna shida katika ile wapokezi, na nitaeleza sura, nitatoa na mifano muelewe kabisa. Kisha nitauliza na swali bila mimi kwanza kuwapa hukumu, kisha nyinyi mkawa. Kisha kuna hadithi ambayo ni maudhui. Maudhui ni hadithi gani? Hii ni hadithi, ukisikia hadithi maudhui yani imetungwa, imezuliwa, ni hadithi ambayo haiko, sio dhaifu. Kuna tofauti baina ya dhaifu na maudhui.
Sawa? Haya, sasa tuanze. Sahihi kama vipi? Sahihi nitakupa mfano, wewe usikie. Hadithi hii bwana amepokea al-Imam al-Bukhari, sawa? Ni mfano tu, amepokea al-Imam al-Bukhari. Huyo al-Imam al-Bukhari, amepokea kwa nani? Kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Mnamjua Imam Ahmad? Imam Bukhari mnamjua? Imam Ahmad mnamjua? Haya, Imam Ahmad amepokea kwa nani? Kwa Imam Shafi. Imam Shafi mnamjua? Imam Shafi amepokea kwa nani? Kwa Imam Malik. Imam Malik mnamjua? Imam Malik amepokea kwa nani? Amepokea kwa al-Imam An-Nafi', kwa Nafi'. Nafi' ni mtumwa, ama tuseme alikuwa mwanafunzi wa Ibn Umar. Alikuwa mwanafunzi wa nani? Ibn Umar ni mtoto wa Saidina Umar baba. Ibn Umar ni mtoto wa Saidina Umar. Sawa, huu ni mfano tu. Sasa hadithi fikiria imepokewa na vigogo wangapi? Imepokewa kwa Imam al-Bukhari, amepokea kwa Imam Ahmad, amepokea kwa Imam Shafi, amepokea kwa Imam Malik, amepokea kwa Nafi, amepokea kwa Ibn Umar. Huu Nafi amepokea kwa Ibn Umar. Ibn Umar amepokea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ina shaka kweli? Hadithi hii ni sahihi. Hii utasema daraja yake ni nini? Ni sahihi. Hadithi ambayo ni hasan, hadithi hii moja kwa moja utaitumia katika mambo ya faradhi, katika mambo ya sunna, katika mambo ya haramu, katika mambo ya makruh, katika mambo yote. Maana ni sahihi. Kuna hadithi ambayo ni hasan. Hadithi ni hasan, utapata mmoja wa wapokezi labda ana upungufu fulani, lakini si upungufu mkubwa. Yani ndiyo ni mtu yani mfano nikwambie, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, kama Imam Malik. Imam Malik anajulikana. Imam Malik anajulikana. Upate kuna zama zake kuna mmoja wa maulama hajulikani kama Imam Malik. Ndiyo ni mwanachuoni, ndiyo ni mkweli, ndiyo ni, lakini kujulikana kwake si kama nani? Si kama Imam Malik. Yani ule ukweli wake na ile hifadhi yake haijulikani kama nani? Akipokea hadithi kama hivi ambavyo tumepokea, amepokea kwa Bukhari, amepokea kwa Imam Ahmad, amepokea kwa Imam Shafi, badala ya kupokea kwa Imam Malik amepokea kwa imam mwingine ambaye kidogo si kama Imam Malik tuseme. Kujulikana kwake na umashuhuri wake na ile elimu yake haijafika kama nani? Kama Imam Malik. Kisha huyu amepokea kwa Nafi' kwa Ibn Umar. Tutasema hii hadithi ni hasan. Hii hadithi ni nini? Ni hasan. Manake wapokezi kweli wote ni wa kweli, lakini kuna mmoja labda au wawili sio ile daraja ya kwanza. Yani hifadhi yao labda si ile daraja ya kwanza, labda ni daraja ya pili. Hapa tumeelewana? Hii hadithi ni hasan. Waonaje hukumu ya kufanyia kazi hadithi kama hii? Tuweza kuifanyia kazi? Tuweza kuitumia yani? Tuifanyia kazi sio? Haya. Twende sasa hadithi ya dhaifu. Ndio tuifanyia kazi bila wasiwasi. Twende hadithi dhaifu. Maana hapa ndo kuna vita. Na kwa sababu shida kubwa ni watu kutosoma. Shida kubwa ni watu kutosoma. Hadithi dhaifu kama vipi? Piga sasa wewe. Mfano Imam Bukhari amepokea hadithi. Mfano ama tusimtumie Imam al-Bukhari, tumie imam mwingine. Mfano Imam Hakim. Imam al-Hakim mumjua nyinyi?
Okay.
Imam al-Hakim labda hamjawahi kumsikia, lakini pale kwenye ile Fadhil Amali huwa inaandikwa hadithi zake. Mfano Imam al-Hakim amepokea hadithi. Amepokea kwa nani? Kwa shekhe ambaye hajulikani. Ama tuseme amepokea la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sawa, amepokea kwa shekhe ambaye hajulikani. Kisha huyo shekhe ambaye hajulikani lakini amemtaja yeye. Mfano sasa mimi sema kama mimi labda hifadhi yangu ina matata matata. Mimi ni mkweli lakini hifadhi yangu ni tabu. Ukiniuliza tu bana alisema nini juzi tu nimesahau. Je, kitu cha miaka? Kwa hivyo hifadhi yangu ni dhaifu. Lakini Imam Hakim amepokea kwangu, mimi nimepokea kwako, wewe umepokea kwake, yeye amepokea kwa sahaba, sahaba kwa mtume. Kwa hivyo utapata ile chain ile silsila wale wapokezi, yani inaitwa sanad kwa Kiarabu, ile silsila ya wale wapokezi wanne ni watu ambao ni wa kweli na hifadhi yao iko, isipokuwa kuna mmoja hifadhi yake kidogo ina nini? Ina matatizo. Hifadhi yake ina Amir, uko na mimi ama huko na mimi? Tuko pamoja? Hii hadithi moja kwa moja inaitwa dhaifu. Sio kuwa ati mimi niko chini ya daraja yenu, mimi hifadhi yangu ni dhaifu. Basi hadithi kama hii inaitwa nini? Inaitwa dhaifu. Hadithi kama hii inaitwa dhaifu. Ukisikia watu wanasema hadithi dhaifu, hadithi dhaifu. Hii hadithi bwana dhaifu. Hii ndio hadithi dhaifu. Sasa niwaulize nyinyi, muonaje hadithi kama hii yaweza kufanywa kazi ama haiwezi?
Yaweza.
Muonaje nyinyi?
Yaweza.
Kwa nini yaweza? Kiakili, kwa nini yaweza?
Kwa sababu kama watu yani karibu wote moja.
Karibu wote wako sawa isipokuwa mmoja. Yawezekana mimi sijakosea. Kuna uwezekano kwa sijakosea. Kuna uwezekano mkubwa sana kwa mimi sijakosea. Kweli ama urongo?
Kuna uwezekano mkubwa sana mimi sijafanya nini?
Hata hivyo ustadhi, mtu kama pengine hana uhakika kwa jambo kama hilo, lazima awe na uhakika, kwa sababu anajua ni kitu ya watu wengi.
Sijakosea. Naam. Ehe, hizi zote ni ishara kuwa ukisikia hadithi ni dhaifu, kuna uwezekano mkubwa zaidi kuwa mtume amesema kuliko ule uwezekano wa kuwa mtume hakufanya nini.
Kama yeye ni mtu ambaye
Maanake angalia, wajua maulama kwa nini wameweka uzito sana? Wanasema haya ni maneno ya bwana mtume. Kwa hivyo kukiwa na upungufu, hata kama ni upungufu mmoja, moja kwa moja ile hadithi inaitwa nini? Dhaifu. Kwa sababu hawataki kunasibisha maneno ya makosa kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi. Lakini haimaanishi kuwa tukisikia hadithi dhaifu bwana weka kando hiyo. Ushaelewa? Na ndivyo walivyofahamu maulama. Kama alivyosema, ndivyo walivyofahamu maulama tangu jadi, tangu zama hizo. Vitabu vote vina va sunna. Wacha Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Na hapo pia kuna mazungumzo, achana nayo. Lakini utasikia sijui kuna sunan inaitwa Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Daudi, Sunan Nasai, Sunan Ibn Majah, Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal, Mustadrak ya Imam Al-Hakim. Almuhim, hivi vitabu vyote utapata kuna hadithi dhaifu. Yani wale tena nyingine utapata ni dhaifu, na wao wenyewe, yule mwenyewe aloandika anakwambia hadha dhaifu, ni hadithi nini? Kwa nini haipokee? Kwa ajili anajua hii hadithi inaweza kufanywa nini? Kufanywa kazi. Tumeelewana? Na Imam An-Nawawi katika kuzungumzia masala ya hadithi dhaifu asema hivi, hata kitabu kile 40 an-Nawawi mshakisikia sio? Mkijua 40 an-Nawawi? Hadithi 40 za Imam An-Nawawi mkijua? Una kitabu 40 an-Nawawi hapo. 40 an-Nawawi ameandika mwanzo akwambia na maulama wamekubaliana, waqad ittafaqa al-ulama, na wamekubaliana maulama wote, maulama ambao kweli ni maulama, wamekubaliana kuwa hadithi dhaifu zinafanyiwa kazi katika fadhailul amali. Haya mambo ya sunna sunna, mambo ya khairi khairi, mambo si ya khairi, basi hadithi dhaifu inafanywa kazi. Taban kuna maelezo marefu, lakini kwa tu nataka kutanabaisha. Maana yake kuna watu wengi shawasikia mimi bana, ile fadhailul amali ina nini? Ina hadithi. Maana yake hawataki kusoma. Lau mungelisoma mungejua aloweka yale maneno ameweka pale, anajua maneno ya maulama sawa sawa, ameweka kwa sababu kadhaa.
Ameweka kwa sababu yake
Lakini kwenye hukumu utakwambia, kwenye hukumu hatutumii hadithi dhaifu. Angalia kwenye hukumu bana, hii ni halali bana, hii ni haramu, hatutumii hadithi dhaifu. Lakini kwenye mambo ya kheri, ya kukuhimiza ufanye kheri, tutumia hadithi dhaifu. Kwa sababu ya hiyo ndo hii dua sasa hapa nakwambia wala ba'sa bidua inda al-a'dha. Hii yote mambo ya hadithi dhaifu ni hii kwa sababu ya hii ibara. Asema Sheikh, acha nimalize maana yake nyingine hapa. Maana anasema wala ba'sa bidua, wala ba'sa bidua inda al-a'dha, na hakuna makosa kuomba dua wakati wa kuosha viungo. Maana kuna hadithi zimekuja kama nilivyosema ni dhaifu. Hadithi zenyewe nini? Zinaonyesha kuwa ni sunna wewe kila ukiosha uso, mfano ukisukutua, omba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu jalie mdomo wangu uwe ni wenye kusoma Qur'an. Wakati kutawadha pale waomba Mungu. Ukiosha uso, Mwenyezi Mungu fanya uso wangu, yani unawirishe uso wangu, ama ufanye uso wangu uwe mweupe siku ambayo utanawirisha nyuso za mawali wako. Ukiosha mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu siku ya kiyama kwa mkono wa. Yani hizi ni dua ambazo zimepokewa, lakini kwa hadithi gani? Dhaifu. Ndio akwambia sasa hapa shekhe, wala bas, na hakuna makosa kuomba hizo dua ambazo zimepokewa wakati wa kuosha viungo. Tumeelewana? Lakini baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu wasema la, manake hapa amesema hakuna makosa, kama ambaye anakuashiria kuwa si sunna, sio? Lakini la, baadhi ya maulama ndani ya madhehebu wakwambia la, bali ni sunna. Sio kuwa ati hakuna makosa kule, bali nini? Ni sunna ufanye nini? Uombe hizo dua. Nilikuwa nataka tuingie kwenye makruhu, lakini naona time mzee. Wacha tu tumalize. Kuna baadhi ya sunna yeye hajazitaja, tutazitaja kisha kesho inshallah tutaingia katika kutaja makruhu. Sawa. Baadhi ya sunna ambazo yeye hajazitaja shekhe hapa ni sunna wewe ukimaliza kutawadha unywe kutokana na yale maji ambayo umetumia kutawadha, unywe. Mfano umetawadha kwa ndoo, yani maji yako kwenye ndoo, ukawa wachota wachota wachota, kuna yale maji yanabaki kwenye ndoo, ni sunna unywe kidogo, ni sunna unywe kidogo tu. Sawa? La ilaha illallah.
katika mfereji pale
Katika mfereji pia unywe kidogo tu, mwisho maliza uchote kidogo hiyo. Sawa. Kisha ni sunna pia hususan ikiwa umetoka kujisaidia, unyunyize maji kwenye kikoi chako, ama kama ni kanzu, lakini ile sehemu ya siri. Kwa sababu gani?
kesi kama pengine yagusa.
Unyevunyevu pengine.
Usiwe na wasiwasi. Baadaye ukiona yale maji usije kusema sijakaa bwana mimi ni mkojo ama.
Weka yale maji kusudi ili usiwe na nini wasiwasi baadaye ukasema inaweza kuwa bwana.
Ah, hikma.
Kalia namna ambavyo sheria imekuja kutoa mambo ya wasiwasi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha ni sunna baada ya kutawadha uswali rakaa mbili. Ni sunna baada ya kutawadha uswali nini? Rakaa mbili. Na baadhi ya maulama wasema ukichelewa basi ile sunna inakupita. Lakini baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu wasema la la la, ile sunna haitoki mpaka udhu wako ukitanguka ndo tutasema ile sunna imetoka. Kwa hivyo wewe hata mfano umetawadha lakini maskini hujaweza kuswali, usiwe na wasiwasi. Kuna kauli ndani ya madhehebu ambayo yasema hata wewe ukikaa na udhu siku nzima, ule udhu hujaswali, haina neno. Ule udhu unaweza kuswali sunna ya nini? Sunna ya kutawadha. Sunna ya kutawadha. Lakini sunna uswali rakaa mbili. Na hizi rakaa mbili ni katika mambo ambayo Saidina Bilal alikuwa akifanya bila kuambiwa. Na Bwana Mtume hakumwambia wewe wazua na bado mimi niko hai. Saidina Bilal hii rakaa mbili aslan si ati Bwana Mtume ndo alizifanya, jua hivyo. Siku moja Bwana Mtume aliamka akamwambia Bilal, bwana mimi kama nimeota, na katika baadhi ya riwaya ilikuwa ni wakati wa Israi, lakini kauli yenye nguvu ni kuwa la, ameoteshwa Bwana Mtume. Akaona kuwa akasikia kwato, kwato yani sauti ya miguu ya nani? Ya Saidina Bilal peponi. Akamwambia wafanya amali gani? Akamwambia Rasulullah, sijui mimi nafanya amali gani. Mimi naona kama sifanyi kitu cha zaidi isipokuwa tu kila nikitawadha mimi ule udhu wangu si uwati. Nasema siwezi, haiwezekani mimi nitawadhe alafu nisikuswalie, yani wewe udhu uwe tu hivi hivi bila mimi kuswali. Bwana Mtume akamwambia basi hiyo ndo sababu imekufikisha daraja hizi. Angalia. Angalia, subhanallah. Bwana Mtume hakumwambia wewe wazua na mimi bado niko hai sijakufundisha. Madamu ni khair. Madamu ni khair. Subhanallah. Lakini hii aslan yani kuna maelezo, hii inaitwa takrir. Hii pia inaingia katika sunna, yani Bwana Mtume akiridhia kitu fulani moja kwa moja ile inakuwa ni nini? Inakuwa ni sunna. Naam. Kisha asema Sheikh, faslun fi makruhati alwudu. Muonaje? Tupige moyo konde tumalize? Aha.
Unajua nataka kuambia kitu.
Na bismillah.
Unajua mimi kuanzia jana usiku kidogo sikii mzuri.
Oh, ha, sawa.
Hata asubuhi ile alfajiri nimekaa kuswali kuanzia huku kuna kitu kana kizunguzungu hata kuinama.
Sawa basi wacha tumalize. Wapata shida, pole.
Sasa leo nimepata dawa ya kuharisha kidogo, ananiendesha endesha ndio hujafunga.
Acha tumalize maana sawa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naenda kuongea pale.
Alhamdulillah awwalan wa akhira.